Ikiwa zamu ya vyombo hivyo vitatu vya habari ambavyo takwimu inaonyesha vinashikilia asilimia 85 ya soko la utangazaji kueleza kauli yao kuhusu mpango wa usambazaji vipindi kidijitali, wakili Paul Muite alivutia umakini wa majaji kwa swala hili.
That the first, second and third respondents are not opposed to digital migration. They support digital migration. It is a process that they are concerned with. The licensing procedures relating to a license, relating to signal distribution, how on earth can the procedures be independent unless the body charged with that responsibility is itself independent?
Kinachopingwa ni kauli ya serikali na CCK kuwa mpango huu utaweka vyombo vyote vya habari kwenye mizani moja ili vitoshane.
You make people equal by helping those who are down here to go up. You don't make people equal by pulling down the ones who have succeeded, so that you come down here, all of you, and you say, we are all equal.
Swala ibuka likiwa kwa serikali na CCK inavifungia nje vyombo hivyo kwenye utoaji wa leseni kinyume na katiba ambayo inaitisha usawa, ikizingatiwa kuwa vyombo hivyo vimewekeza kwa miaka 15.
Because we've got too many vehicles on the road, we now come up with a policy decision that all of you, Mr. and Mrs. A, Mr. and Mrs. B, you will be using Mr. B's vehicle to come to town. Basically, that is what we are being told. If Mr. A wants to use his car and use his petrol, why stop him? There's no economical reason. This should be left as commercial decisions.
La msingi likiwa uhalali wa halmashauri ya mawasiliano kujijukumu kutoa leseni za usambazaji, ilhali jukumu hilo lilitwaliwa mwaka 2010 pale katiba mpya ilipokubaliwa na Wakenya na kuanza kutumika, na kwa wamiliki wa vyombo vya habari walikuwa wameiandikia tume ya utekelezaji wa katiba kupinga mamlaka ya CCK kutoa leseni mwaka 2011. Kwa mujibu wa wakili Muite, kipengee cha 34 kinachotangaza uhuru wa vyombo vya habari kujiendeleza, swala hili halihitilafiani na mawimbi yanayotumika kwa mawasiliano yoyote mengine, na hivyo si kweli kuwa taasisi nyingine zingekwama kama vile mawasiliano ya polisi na jeshi.
Broadcasting has nothing to do with telephones, Safaricom, Airtel. Broadcasting has nothing to do with the frequencies for the military, for the intelligence, for the police, for the civil aviation. Of course, we concede that those must continue to be controlled by the government. What Sub-Article 3 envisages is delinking broadcasting from communication.
Royal Media Services, Standard Group na Nation Media Group wanateta kuwa hakuna sababu ya kuwanyima leseni ya kusambaza vipindi kidijitali, ilhali wana miundo msingi ya kutosha kufanya hivyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Nairobi.